Flag.
Haya, tumerudi kwenye red flag.
Habari ndio hiyo. Red flag ya leo nakwambia inanigusa, yani zote waga zinanigusa, lakini hii ni kwa sababu ni safari mpya.
Leo sasa ndio.
Kwa hiyo inanihusu 100%. Kama hujazijua tabia hizi za mabadiliko ya kitabia mtoto anapoanza kwenda shule, basi jua hutaweza kumsaidia kwenye safari yake mpya hiyo ya kwenda kufuta ujinga.
Tafadhali hebu rudia tena kichwa cha habari.
Ndiyo. Ehe, kama hutazijua ama hujazijua hizi tabia za mabadiliko ya kitabia za mtoto anapoanza kwenda shule, basi jua hutaweza kumsaidia kwenye safari yake mpya hiyo ya kufuta ujinga. Kwa sababu mimi mwakani Mungu akipenda natamani binti yangu aanze shule, ndio atakuwa na miaka 3 rasmi.
Twende kazi. Ndio.
La kwanza ni anapenda sana kuuliza maswali, yani mara kwa mara. Mtoto anapoanza shule huanza kujifunza vitu vingi ambavyo hakuwa anavijua hapo awali. Kwa sababu hii ataanza kuuliza maswali mbalimbali kwa lengo la kutaka kujua kila kitu. Kwa bahati mbaya hujifunza kwa mtoto hakuishi shuleni, bali huendelea hata nyumbani.
Sawa sawa.
Hivyo usishangae kuona mtoto anakuuliza maswali juu ya mambo anayojifunza shuleni au aliyoyasikia sehemu nyingine. Na hapa ndo tunaambiwa sasa mtoto anahitaji malezi. Malezi yenyewe ni pamoja na hiki. Akija sasa ataanza kuuliza maswali. Toka hapa, una kelele sana, msumbufu.
We naye.
Nimetoka kazini nimechoka.
Basi kwanza shule ishakuwa nongwa kila saa hapa. Nenda kuna madaftari yako.
Umeona eh? Msikilize mtoto. Habari ndio hiyo. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, udadisi wake huongezeka. Mtoto anapoanza shule na kuanza kujifunza mambo mapya, kuna kiu huzaliwa ndani yake ambayo ni kiu ya kutaka kujua zaidi. Kiu hii ndio inawalazimisha watoto kuwa wadadisi. Udadisi ni tabia ya kuchunguza vitu au kuuliza maswali kwa lengo la kutaka kujua zaidi. Ukiona mtoto wako anachunguza vitu ambavyo ni salama kwake, usimkatishe tamaa, bali mtie moyo, kwani hivyo ndivyo vipaji vinavyokuzwa.
Naam.
Naeleweka loud and clear.
Kabisa.
Cha tatu, mtoto atapenda michezo zaidi. Mtoto anapoenda shule anakutana na watoto mbalimbali ambao wanajua michezo mbalimbali. Hivyo mtoto wako atakuwa anaiga michezo mbalimbali kutoka kwa wenzake. Akishaiga ataileta hiyo michezo nyumbani na kuanza kuicheza. Ukiona mtoto wako ameanza kuwakaba wenzake, ujue tayari ameona wenzake wanakabana shuleni.
Kashaona wenzake wanakaba.
Kwa hiyo anataka aulete huo mchezo pia nyumbani.
Ndio.
Ehe, sasa wewe ndo kumwambia huu mchezo sio mzuri, baba au mama, kwa sababu kwenye kukaba wenzako anaweza akapoteza fahamu ukamdhuru hivyo.
Sio mzuri. Ni kweli kabisa. Kazi.
Haya, tunaambiwa pia kuongea sana. Anaongea sana. Hii ni tabia kwa watoto wanapoanza shule, kwani huwa wanakutana na kuona vingi shuleni. Kila wanachokiona huwa wana tabia ya kutaka kukiongea. Ndio maana mtoto akiona kitu kibaya nyumbani kwako huwa anakipeleka kama kilivyo kwa wenzake shuleni. Umeelewa sasa? Mtoto anajifunza pia kutoka kwako mzazi ama mlezi.
Ndio.
Wewe ndio utakayemjenga ama utakayembomoa.
Sawa sawa.
Wazazi wawe makini wasio wana expose watoto wao kwenye mambo yasiyofaa. Tunamaliza na kusema kuwa na furaha sana au huzuni sana. Hali hii inategemea sana yale yanayoendelea shuleni. Kama mtoto atakuwa anafanya vizuri darasani na kutengeneza marafiki wazuri, basi atakuwa ni mtoto mwenye furaha sana. Lakini mambo yakiwa tofauti na mtoto akawa anapitia changamoto nyingi shuleni, akawa anapewa sana adhabu na marafiki wanamuonea, basi tarajia atakuwa na huzuni sana na hata hamu yake ya kula itapotea. Zungumza na mtoto. Ehe, kama unaona ana shida, kwa sababu ukiwa na urafiki na mtoto wako ndo utakapomjua kabisa. Kuna mabadiliko utayaona.
Ni kweli.
Mfuatilie mtoto wako, hakuna mwingine atakayemlea zaidi yako.
Sawa sawa.
Usije ukajuta baadaye, labda kuna ukatili anapitia huja notice, jambo linakuwa kubwa.
Kabisa. Wewe naye mzembe, kila siku unapigwa wewe tu.
Umeona, unakuonea tu na unamchapa tena.
Wewe umekaa kizembezembe wewe, alafu unamuongezea. Haifai.
Haifai. Yeah.
Jamani wazazi tuwe makini sana.